Unapita kwenye roho ya kukataliwa na neno muhimu na maombi muhimu juu yako. Pengine wakati huu unapitia kipindi kigumu cha kukataliwa. Wanachaguliwa wengine, wewe unaachwa. Vinachukuliwa vitu vya wengine, vya kwako vinaachwa. Unasema, mtumishi wa Mungu, sijui ni kwa nini napitia hali hii. Hali hiyo inaweza kukupata, inaweza kumpata mtu yoyote. Niseme tu kwanza, usikate tamaa. Ikiwa Mungu anakupenda, Mungu anakuamini, Mungu anakuwazia mema, basi usiogope. Mungu akiwa upande wako, haijalishi ni wangapi ambao wako upande wako, Mungu atakupa kibali. Kati ya maumivu makali ambayo yanaweza kumuumiza mtu kupita kawaida, mojawapo ni ya kupitia kipindi cha kukataliwa, spirit of rejection. Roho ya kukataliwa ni roho chafu ambayo inaweza kufanya uhisi dunia hii umekuja kwa bahati mbaya. Roho ya kukataliwa ikiwa imekuvaa, inaweza kukufanya ukawa kila unapopita kidole kinakuja kwako. Kila unapoenda mahali ambapo kuna mambo mazuri, basi mazuri hayaambatani na wewe, bali mabaya. Unajikuta unapitia roho ya kukataliwa kwa ndugu, roho ya kukataliwa kwenye mahusiano, roho ya kukataliwa kwenye ndoa, roho ya kukataliwa kwa watu waliokuzunguka, roho ya kukataliwa kwenye biashara, kwenye kazi, roho ya kukataliwa hata wakati mwingine unapoenda kuhitaji msaada kwa baadhi ya watu, watu wanakukataa, watu hawaoni thamani yako, watu wanakuona kama ni mtu ambaye hauna thamani, wanaona kama ni wewe wa mwisho tu, wanaona kama umetokea kwenye mahali ambapo hapana heshima. Ni kweli kabisa, inawezekana wakati huu ukawa unapitia kipindi ambacho kila mmoja akikuangalia na kudharau, haoni kama unafaa, haoni kama ni muhimu kwenye maisha yake, haoni kama unaweza kumsaidia chochote. Lakini nataka nikwambia kwamba Mungu anaweza kusaidia ukatoka kwenye hiyo hali, ukapanda thamani kupitia magumu unayopitia. Mungu akawa amekupa darasa kwamba kuna watu wanapitia kipindi kigumu kama hichi, ukaja kuwasaidia watu wengine. Usijikatie tamaa, usijione kwamba hufai. Wakati mwingine ukijiangalia kwenye kioo unasema, ni kwa nini napitia kukataliwa? Kwa nini mimi na kasoro gani? Kwa nini mimi na mapungufu gani? Kwa nini mimi sina nini? Unasema, Mungu, kwani umenikosea nini? Usijiwazie mabaya, usiwaze mabaya. Mungu atairejesha thamani yako. Mungu atakurudishia thamani yako. Usiogope. Hao unaoyapitia upitii peke yako. Mungu atakusaidia. Ni kipindi cha muda tu. Kuna heshima imekuja mbele yako. Kuna heshima Mungu anaileta kwenye maisha yako. Kuna heshima ambayo Mungu anaiandaa kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Isaya sura 53 mstari wa 3, utaona pale Yesu mwenyewe alitabiriwa kwamba atapitia kipindi cha kukataliwa. Biblia inasema kwamba alidharauliwa na akapitia kipindi cha watu kumchukia, akawa ni mtu mwenye huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, kama mtu ambaye watu walificha nyuso zao ili kwa kumdharau na kumwazia mabaya. Lakini huyo huyo ndo aliweza kuleta ukombozi. Hicho kipindi ambacho unapita kitakuja kiweze kubadilika na kuwa kipindi cha heshima. Zaburi ya 118 mstari wa 22, jiwe walilolikataa waashi likawa jiwe kuu la pembeni. Na mimi nakuombea Mungu akakufanya wewe kuwa msaada. Mungu akakufanya wewe ukawe kimbilio kwa watu. Mungu akakufanya wewe ukawe wa baraka. Waliokukataa, waliokudharau, waliokunyoshia vidole kwa aibu, waliokunyoshia vidole kwa kukukataa, wakaone heshima ambayo Mungu anakukupa. Na mimi nakuombea Mungu akurejeshe heshima yako. Mungu akurejeshe heshima yako. Hao unaoyapitia Mungu atayafuta kwa jina la Yesu. Isaya 62 mstari wa 4, hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, kwa kuwa Bwana atakufanyia kitu kikubwa. Bwana atakufanyia kicheko. Bwana atakufanyia furaha. Nami nakuombea Mungu akupe furaha katika jina la Yesu. Aibu iliyoambatana na wewe ikuachie. Aibu ikuachie. Unasema, mtumishi wa Mungu, naona watu wameniacha, watu wamenisahau, watu hawanithamini. Wengine mnapitia nyakati ngumu za kukataliwa hata na wazazi, hata na ndugu ambao wangeweza kusaidia wanakudharau. Ndugu ambao umeenda kuomba msaada hawakusaidii. Watu unawapigia simu hawakurespond tena, hawakurudii tena, hawaoni thamani yako. Unapeleka barua huku na kule, CV huku na kule, inachukuliwa tu inawekwa pembeni. Yaani ukifika mahali wanakuona kama unanuka, kama kinyago. Hili ni jambo la muda tu. Mungu atakusaidia. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 27 mstari wa 10, basi baba yangu na mama yangu, yani baba na mama wanaweza wakakutupa, lakini Bwana anasema kwamba hawezi kukutupa. Bwana hawezi kukuacha. Bwana hawezi kukuacha. Bwana hawezi kukusahau. Ndugu na watu wa karibu wanaweza kukusahau, lakini Mungu hawezi kusahau. Mungu hawezi kusahau. Mungu hawezi kusahau. Yuko pamoja na wewe. Yuko pamoja na wewe. Hawezi kukusahau. Kwenye kitabu cha Isaya 49:15 anasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye maziwa hata asimhurumie mwanae wa tumboni mwake? Anasema naam. Anasema yeye Mungu hawezi kutusahau kabisa. Anasema sitakusahau wewe.
Tazama, nimekuchora kwenye vitanga vya mkono wangu. Mungu amesema amekuchora kwenye vitanga vya mkono wake. Hajakuumba kwa bahati mbaya. Ulipozaliwa hapa duniani kuna baraka ziko juu yako. Kuna baraka, kuna nyota Mungu amekupa. Kuna kitu Mungu amekupa. Hao ni wanadamu na watesi tu ambao wamechafua kibali chako. Wamechafua hali yako ya kukubaliwa, lakini nakuombea, Mungu ameweka hatima kubwa ndani yako. Ndio maana vita yako sio kama watu wengine. Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yako. Ndio maana unapitia vita tofauti na watu wengine. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu mtu huyu unaenda kumfungua. Nisaidie kuinua imani yako, weka mkono wako kwenye sura. Ninaomba na mtu huyu ambaye amekamata na kuweka mkono kwenye sura yake. Amechoka kukataliwa. Amechoka kuchukiwa. Ninalikomboa jina lake. Ninaikomboa na sura hii. Hii ni identity yake, ni utambulisho wake. Huu utambulisho ninauwekea alama ukakubalike. Na mpaka mafuta kwenye paji la uso wake kwa njia ya imani. Naachilia mafuta ya kibali kwako. Naachilia mafuta ya shangwe kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Napaka mafuta kwenye paji la uso wako, usikataliwe tena. Naondoa kila giza kwenye sura yako. Naondoa kila giza kwenye mikono yako. Naondoa kila giza kwenye jina lako. Mahali popote ulipokataliwa, watu waliokudharau, watu waliokuona ufai, narejesha thamani yako. Pokea thamani yako kwa jina la Yesu. Pokea thamani yako kwa jina la Yesu. Roho ya kukataliwa ondoka katika jina la Yesu. Naipiga katika jina la Yesu roho ya kukataliwa. Naikemea kwa jina la Yesu. Roho ya kukataliwa toka. Toka kwa jina la Yesu. Ewe pepo la kukataliwa, spirit of rejection, come out. Toka nje ewe roho chafu. Toka kuanzia sasa. Naikemea roho ya kukataliwa ndani yako. Imetosha kukutesa, imetosha kukufungia hapo. Umekuwa kukataliwa hata kwenye mahusiano, umekuwa ni mtu wa kukataliwa tu, umekuwa ni mtu wa kuumizwa tu, umekuwa ni mtu wa kuambiwa wewe hufai. Kwenye kazi wanawapunguza watu, wanakupunguza na wewe. Wanaposema kwamba tutawapunguza watu watatu au mtu mmoja, basi wewe lazima uwekwe ndani. Kwa nini hiyo roho imekuvaa? Yeyote aliyekuvika roho ya kukataliwa huko aliko apigwe kwa jina la Yesu, apigwe katika jina la Yesu. Nalipiza huko huko, narudisha mapigo yote. Yeyote aliyekutumia roho chafu iliyovaa sura yako, ewe kinyago, ewe sura ya kukataliwa, ewe roho ya kukataliwa, spirit, toka ewe roho chafu, toka ewe roho chafu, hizo roho zote zikuachie. Naondoa hilo pepo, naondoa hilo jini. Kama amekutupia jini, kama amekuwekea roho ya kuteseka tu, roho ya kupitia wakati mgumu tu, jina lako limekataliwa, namba yako inakataliwa, vitu vyako vinakataliwa, kila unapoenda unakataliwa, unaonekana ufai, wanakuondoa, wanakunyali, wanakutukana, wanakusimanga, wanakutengenezea maneno ya uongo, wanakutengenezea maneno ambayo hujayafanya, vitu ambavyo wewe hujahusika navyo. Hiyo roho ya kukataliwa na iondoa, iwe ofisini, iwe pale kwenye ofisi, iwe dukani, iwe kwenye mahusiano, iwe kwenye ndoa, iwe kwa ndugu, iwe kwenye eneo lote lile, iwe kwenye chochote kile, roho ya kukataliwa na iondoa. Toka, toka kwa jina la Yesu. Achia sura hii, achia jina lake katika jina la Yesu na kukomboa. Na achilia utakaso, na komboa sura yako, na komboa sura yako, naondoa kila giza, naondoa kila giza ambao limekuvaa. Roho ya kukataliwa na iondoa kwako. Natamka kuanzia sasa ukakubaliwe, ukakubaliwe. Kila ulipokataliwa ukakubaliwe sasa. Kila ulipokukataa wakakukubali, wakaione nyota yako. Nyota yako na itakasa, nyota yako ing'ae, ing'ae mara ya kwanza, ing'ae mara ya pili, ing'ae mara ya tatu, ing'ae mara ya nne, ing'ae mara ya tano, ing'ae mara ya sita, ing'ae mara ya saba katika jina la Yesu. Nisaidie, anza kumwita Yesu. Ita Yesu mara ya kwanza, sema Yesu. Mara ya pili ita Rimo Satoradia. Mara ya tatu mwite Yesu, maana imeandikwa kila litaye jina la Bwana ataokolewa. Mara ya tatu mwite Yesu. Mara ya nne mwite Yesu. Yes. Mara ya tano mwite Yesu. Mara ya sita mwite Yesu kwa jina la Yesu. Mara ya saba mwite Yesu. Natamka ufungulivu kwa jina la Yesu. Kama namba 7 ilivyo utimilifu na ukamilifu, vitu vyako vikakamilike, kibali chako kikakamilike, kila ulipokataliwa ukakubaliwe, waliokudhihaki na kudharau wakaona heshima ambao Mungu anaenda kukuvika. Vikwa vazi la heshima, jina lako likapewe heshima, nafasi yako ikapewe heshima, na kurudisha mahali popote ambapo ulikataliwa, na kurejesha kwenye heshima yako. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hicho kibali, pokea hicho kibali. Kibali kiwe juu yako, kibali cha Bwana, kibali cha Bwana kiwe juu yako, vitu vyako vikakubaliwe, mambo yako yakakubaliwe, biashara yako ikakubaliwe, kila unalolifanya likakubaliwe katika jina la Yesu. Naondoa mapoza kwenye maisha yako, kila mapoza nayaondoa katika jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki na akutendee mema. Ni mimi mwombezi Mchungaji Godwin Ndelwa, ambaye nimekuombea kwa habari ya kuondoa roho ya kukataliwa. Amini kwamba Mungu amekuhudumia. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa sababu umeiondoa roho ya kukataliwa. Ondoka kwa imani, tembea kwa imani. Utaenda kunipa ushuhuda. Mungu atakurejeshia na atakutendea mambo makubwa. Haya maombi namuomba Mungu yasipotee kwenye akili yako. Haijalishi umeyasikia saa ngapi, ninayaombea maombi haya yapokee uvuvio. Muda wote ukiyasikia, yakawe ni maombi yaliyovuviwa nguvu za Mungu, yakawe ni maombi yenye kuuishwa, yakawe ni maombi rema kwenye maisha yako. Kila utakapoyasikia ukaone kuna badiliko kubwa limetokea ndani yako. Haijalishi siku gani, mwaka gani na siku gani, Mungu akakutendea muujiza katika jina la Yesu. Unaweza ukajiconnect, yani ukajiunganisha na ibada hii kamili kabisa kwa sadaka yako ya hiari. Maombi yanaungana na sadaka. Maombi yanasindikizana na sadaka. Usidharau, sadaka ni hiari, lakini maombi yanaweza kukuunganisha na sadaka yako, ukapata ufungulivu na ukapata mpenyo, Mungu akakusaidia. Achia sadaka yako ya hiari kwa namba 0743 91 32 91, 0743 91 32 91. Jina ni Godwin Ndelwa, namba ya M-Pesa inaonekana kwa skrini yako, lakini pia unaweza kaenda kunipokea vipindi vya kiroho kwa kuniandikia mtumishi wa Mungu, naomba linki, jina lako, alafu niambie naomba linki ya group kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Mungu wa mbinguni akubariki, akutende mema. Mitandao yote ya kijamii andika maombi ni dawa au maombi tiba. Ubarikiwe, uwe na wakati mzuri.